Fikiri muhadhara umeanza kitambo, na mimi nimeingia kuchelewa, inshallah taniwea radhi, lakini tutarudi tena kumuuliza Paulo labda na swali gani lingine ambalo ameliandaa badala ya lile aliyojibiwa kwa njia nzuri kabisa. Ni mwalimu wangu, mpe maiki, mpe maiki Paulo. Mr. Paulo, habari yako?
Ndio huyu hapa shehe. Sana, safi sana.
Okay. Lete swali lingine.
Swali nyingine na mwalimu maharibu kabisa kila kitu.
Tumeharibu nini?
Mimi nilikuwa nimetoa aya yangu mbili ya kuthibitisha Muhammad kaja kuharibu vitabu vilivyotangulia, lakini shehe ameingia mitini akatoa moja katika Kumbukumbu ya Torati ambayo haelewi.
Ndio, ndio.
Nikitaka kumwelimisha kabadilisha ngoma.
Waweza chagua mwalimu utakaye.
Mimi nataka niwafunze wote, yoyote ako tayari.
Na kuuliza, waweza chagua mwalimu utakaye?
Mimi shehe,
Wewe sasa chagua.
mimi nataka yeyote ambaye anaelewa.
Sawa. Simamisha swali lako vizuri tena,
Nikasema Muhammad kaja kuweka maneno katika maneno ya Mungu.
kama
Tukasoma katika Mathayo 5:17, imesoma vizuri na inasema vizuri. Yesu anasema sikuja kutangua Torati na manabii, hakuja kutangua bali kutimiliza.
ndio.
Ukirudi kwa Qurani inakuwa maneno mengine. Qurani inaandika kinyume, inasema eti Isa amekuja kuwahalalisheni yale mlioharamishiwa katika Torati.
Ndio.
You see, hizo ni maneno mbili ambayo yanagongana kabisa. Haiwezekani Isa aseme hivi na awe Yesu anasema hivi. Moja ina kasoro.
Hebu itoe hiyo aya.
3:50 katika Suratul Ali Imran.
Aya 3:50 Sura Al Imran
Aya 3:50 inasema Bismillahi rahmani rahim.
inasemaje?